Na hizi hekaheka za sikukuu wanawake wako bize sana, hawataki kupoteza fursa. Sasa kuna mwamba hapa amejichanganya, amekuja na pesa, ukikata viuno anakupa pesa. Sasa kina dada wako hapa pembeni wakaona mchongo ni kukata tu viuno, ngoja nikuoneshe. Walitikisa wezele hapa, zikawa zinamwagika hela mpaka sio poa. Sasa kuna mchizi mmoja naye alikuwa anakuja kunako hii party, sikukuu hizi mambo ni mengi, lazima tutoke. Mchizi anamuona huyu, anaona mbona huyu anavyoonekana ni kama mke wa mwanangu. Sasa huyu mke wa mwanangu inakuwaje afu yupo hapo, inakuwa vipi? Yani kamuona shemeji yake ameshikilia vipi, watu wanaweka hela kwenye nyasha, akaona sio kweli, kwani mwanangu yuko wapi? Akarudi kwenye ndinga kama vipi aipige simu, mwamba atokee aje ajionee kwa macho, maana nisije nikasema nikaja kuonekana mbaya siku moja mkija kuelewana. Mwamba hajashika simu, mchizi akaona sio kesi, ikabidi adondoke kwenye ndinga alafu aipepese mwendo wa spidi aje mpaka nyumbani kwa mwanae. Afu mwanae kumbe alikuwa amelala hajui chochote kinachoendelea. Mchizi mpaka nje, kaufungua mlango mpaka ndani mpaka chumbani. Oya, amka babu, mbona unalala kinyonge? Unalalaje kizembe wakati watu tunda wanalitia doa huko? Hebu njoo uone watu wanavyokula tunda lako huko. Mchizi mbio mbio kwenye ndinga, wakolesi mpaka wanafika eneo la tukio. Ilikuwa vipi? He, waliokuwa na katika wote nyashi yetu wameshika Biblia wanahubiri. Sikala baba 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 eme, mpaka mnakuja kulewa hapa nyie hamna maana. Ndiyo birthday ya Yesu, mko hapa mnalewa nyie, mtaokoka lini? Mwanaye akageuka akamwambia, unaona mimi mke wangu ni mhubiri na ameniaga, anaondoka anaenda kutangaza injili. Si unaona ndo anachokifanya? Kaka, unakuja kuniambia mke wangu anatikisa vinyeo hapa, watu wanakitilia kinyeo hela. Sio kweli kaka. Unaona mambo haya tatugombanisha na watu. Sasa wewe unaongea nini ukikutana na sekeseke kama hilo? Hata mimi nitakaa kimya alafu nitajifunza siku nyingine kila ngakomo siji kumuita mtu hata nikimkuta wanamzagamua. Mimi ni Joy, hapa inaitwa Movie Bank One. Najua unatizama huja subscribe, ni mpya ndo umefika, karibu. Vuta siti, kaa tulia. Huku burudani ni nyingi na ni za kila siku. So ukitoka huku unapita na movie tamu na kula burudani, maisha mengine yanaendelea. Tunakimbia kwenda kuanza mwaka, tumuombe Mungu inshallah tujalie wote tufike salama huko tunakoelekea. Wale watumishi wa Mungu wanatembea huku wanacheka, wanasema kuda dadeki. Watatujuaje? Ni mpaka watujue. Wanatujua watujui, ni mpaka tuwachanganye na tutawachanganya haswa. Sasa hawa mabidada wanaishi kwenye nyumba moja hivi ambayo wamechukua, wanaishi wote kwa pamoja. Kazi yao wanaoifanya hawa ni wanajiuza, yani ni makahaba. Hakuna mtumishi wa Mungu hapa, ni watumishi wa shetani, lakini wamejificha kwenye kimvuli na mwamvuli wa utumishi wa Mungu. Kwa ukiwakuta lodi wanahubiri unaona kama ni watu, lakini mwenye huu tawala ni huu hapa mshangazi, anaitwa Azuka. Azuka anaishi nao mashoga zake, lakini ndani ya hii nyumba Azuka anaishi na mdogo wake wa damu kabisa. Mdogo wake anaitwa Adana. Adana na Azuka ni mtoto wa bi mdogo na mtoto wa bi mkubwa, yani babao alioa wanawake wawili. So Azuka alivyokuja town amemleta mdogo wake, lakini mdogo wake hajaingia kwenye hii mitikasi ya ukahaba. Mdogo wake ni mtumishi wa Mungu na mdogo wake hajawahi kujua kama dada yake ni kahaba, maana muda wote anaona yuko na hawa na wanasoma Biblia. Kwa hiyo anajua hii nyumba ni ya watakatifu, kama yeye alivyokuwa mtakatifu ndivyo anavyoelewa. Turudishwe huku kijijini. Sasa huku kinachoendelea sasa hivi ni masuala ya tamaduni, maana baba yake Azuka alishafariki, ambaye ndo baba yake Azuka na Adana. Wamemaliza msiba, leo zimepita siku nyingi, imebidi kiongozi wa hii familia aliyesalia aje kwa ajili ya kutaka kugawa urithi, maana babake Azuka aliacha wanawake wawili, ambaye mke mmoja ni mama yake Azuka na mke mwingine ni mama yake Adana. Mzee alivyofika, cha kwanza ikabidi usome wosia wa mzee na mali alizoziacha mzee. Mzee aliacha nyumba, aliacha mashamba, aliacha viwanja, ila pia aliacha hii nyumba ya familia. Mamake Azuka akawahi, ebu ngoja, umesemaje? Nisikilize niwaambie, kama mnataka hiki kikao kiendelee, ni vyema hiyo mali uliyoitaja ya hii nyumba ya familia uitoe, kwa sababu mtoto wangu Azuka ndo aliyetuma pesa hii nyumba ikajengwa. Kwa hii ni mali ya mwanangu, sio mali ya familia. Uiweke kwenye mgawanyo. Watu wana watoto wao huko mjini wanazurula, hawafanyi chochote, na wao wachukue fungu la mwanangu anapambana. Hilo halitowezekana. Mama aliweka ngumu, lakini bi mdogo akamwambia, wazee wangu, nyie ni wazee na nyie ndo viongozi mlobaki kwenye hii familia. Ngojeni niwaambie kitu, msimsikilize huyu mpuuzi mmoja. Naombeni someni wosia kama ulivyo na mfanye kama tamaduni inavyoruhusu. Hivi mali zigawanywe, zote ni za mume wetu. Kwa sababu ngoja, Kwani wewe hujamzalia? Si una watoto umezaa? Je, watoto wako wamefanya kitu gani? Mimi wanangu wamepambana, amejenga hii nyumba, unataka na wewe ujibananishe ule urithi wa mwanangu? Hilo halitowezekana. Utakula urithi wa mumeo, ila jasho la mwanangu hautalila. Mama alikuwa mbogo na kweli hichi kikao kikashindikana, kugawa hizi mali ikawa ni ngumu. Wazee ikabidi waondoke, wakaacha bi mkubwa na bi mdogo ni tambo, wanaendelea kutupiana maneno, ni matusi ya kutosha. Mama Azuka akaida simu, akampigia simu Azuka. Azuka yuko town, anaipokea simu bi mkubwa ni nini? Mama anasema nisikilize mwanangu, nikwambie, tupo kwenye hatari kubwa na huyo mtoto wa huyu kikalagosi uliyemchukua unaishi naye humo. Hebu kaa naye kiakili, maana muda si mrefu unaweza ukauawa. Huyo anauliza ni uawe kwa nini? Kwani kuna nini? Hakuna nini, huko mambo yameshaharibika. Hii nyumba ulioijenga ukampa baba yako, eti wanataka kuigawanya kwa familia nzima, kila mtu achukue kipande. Hivi itawezekana vipi? Hiyo ni ngumu. Hii nyumba ni ya kwako wewe. Binti anasema unaongelea nyumba gani? Si hii nyumba. Anaambia ho mama, hiyo nyumba mimi nilitoa kama nyumba ya familia. Ulitoa vipi? Mtoto ni mpumbavu, naweza makofi. He, ulitoa vipi? Azuka nyumba alimzawadia baba yake akiwa yupo hai, kwa kama baba amekufa iko mikononi mwa baba, familia tunagawana baridi. Mama hataki kusikia kabisa kitu kama hicho. Sasa mama yake Adana naye akaipiga simu, Adana, huko uliko naomba ukae makini sana na huyo Azuka, maana hawa watu wanaweza wakakuua muda wote. Usimsogelee kabisa, kama inawezekana kimbia mita 200 toka kwenye hiyo nyumba yake kabisa, uje huko kijijini. Hawa watu wameshageuka kuwa watu wabaya. Hivi unaweza ukaamini kuwa hii nyumba ya familia hawataki kabisa sisi tulithi? Na hapa mama yake naona anaongea naye, wanaweza wakafanya kitu chochote hata wakakuua. Mabinti wako nyumba moja, wanapigiwa simu na wazazi wao kutaka kuwafarakanisha. Wazazi nao wanaishi kwenye nyumba moja, wamegawana upande, hawaelewani kisa mali za familia. Baba ameshatangua mbele za haki, ameondoka, amewaacha, wanataka kutoana roho. Sasa watoto hawana shida yoyote wala hawajagombana kitu chochote. Sasa kila mmoja ameshaongea na mamake, kamjaza upepo. Sasa watazipokeaje? Wazazi wakabaki wanapigana biti. Nimemwambia mwanangu na mimi nimemwambia, utaona utaona baridi itakavyokuwa na iwe. Hautachukua hii nyumba, ni lazima nitachukua. Kama sio ya mume wangu ndo sitachukua, ila kama ni ya mume wangu nitachukua. Vuka hapa, wanachola mstari, vuka nikuvunje, vuka nikuvunje. Kila mtu anapitisha mguu, anapitisha mguu. Haya, Azuka na timu yake ya ukahaba wako rodi kama kawaida. Ukiwaona unaona wanaenda Sunday school, lakini wanaenda kwenye mabaa huko kujiuza. Mwamba huyu hapa kajichanganya, anaitwa Frank. Frank alivyomuona Azuka akasogea na akaja kuambia mabinti Sayuni, habari zenu mabinti, amina, tumsifu Yesu Kristo milele amina. Mwamba kaja naua, anaanza kumtongoza Azuka mbele ya wenzie, eti anataka kumuoa. Azuka alimwangalia akasema, mimi ninachojali ni neno la Bwana, neno la Mungu likae kinywani kwako. Wewe kijana umeokoka mpaka unataka kunitongoza mimi? Au unanionaje? Mimi ni mtumishi wa Mungu, unakuja tu umesuka nywele zako, unaona unaweza ukanikamata kiwepesi, unaleta viua, unaona mimi ni nyuki au Mwamba akaona mbona ni ngumu, mpaka mashoga zake wanamwangalia, kubali tu leo upate ndoa uache umalaya, kubali, hebu ondoka bwana. Wana wakamtupia kiua wakaondoka, wakamwacha mwamba anashangaa naye kiua akakiacha hapo hapo, akala ndinga akaondoka. Sasa ni usiku kama kawaida. Azuka kala Biblia, kaenda kwenye dangulo lake. Alivyofika mteja akamuelewa, akamwambia mama umevaa hivyo, umevaaje? Sioni nyashi hata ikitikisika. Azuka katoka kwenye mavazi ya Sunday school chapu, kaingia kwenye mavazi ya kikahaba, akamtikisia nyonyo, kamgeuzia mashalavu huko pipitida. Mwamba kaona yeye hiyo ndo napenda, kula ndinga tuondoke. Azuka anaenda kuliwa tu kama kawaida kwenye biashara zake za kawaida, lakini Adana anamuomba Mwenyezi Mungu asaidie amani inayotaka kupotea kwenye familia yao, akaende kuirudisha. Maana watoto wana amani na wanapendana na wanasaidiana, lakini wazazi wanataka kuwafarakanisha kiasi kwamba wasielewane, wasipatane, hiki kitu hakitawezekana. Binti ameomba sana, lakini hawatimu changudoa wamerudi hapa. Azuka hajarudi. Adana anauliza dadangu yuko wapi? Wote mliondoka mkaenda kanisani kwenye mkesha, lakini kwa nini nyie mnarudi alafu dadangu mmemwacha wapi? Kwani dadake si tulimuona kapata mteja? Dadake huko aliko anaugumia huko, yaani wana wanakula hela zao huko. Binti anasema hamna, unajua kuna maombi imebidi yaendelee, maombi makali, maombi ya kwenda mlimani usiku. Unajua Adana yule dada yako amebaki kule kwa sababu mchungaji amesema abaki, ana nguvu kubwa sana ya maombi. Binti anajua ni nguvu kubwa sana ya maombi, kumbe binti anaupigia magoti huko tu, anaulamba alamba alamba, ndo maisha yanayoendelea. Sasa kumekucha asubuhi, Frank hajakoma, amekuja mpaka nyumbani kwa Azuka, amefika, ni mtongozo ndo unaoendelea. Anakuja tena kumpiga saundi binti, anamwambia anataka kumuoa.
Binti kigezo chake ni kile kile, kijana unaonekana sio mtumishi wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu, kupata mwanaume hivi hivi kiranda njia hivi tutakuja kusumbuana, mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu, unasemaje? Kijana imebidi atubu, akapewa Biblia hapo, akaambiwa soma hivyo vifungu alafu ndo utajua mimi nataka mwanaume wa aina gani. Mwamba ameshika Biblia, anapiga magoti, anaanza kusoma hivyo vifungu. Sasa bidada alivyoingia ndani akaona hili linaweza likawa limelangu kweli, mimi nataka mwanaume iliyo 45 yenyewe chafu pose namba mbaya, ili linaweza likaniweza kweli, hili linaona linalainika, nalipa Biblia lisome na linasoma. Mimi nataka mwanaume badman kabisa, ni jitu lenye roho mbaya, afu linaonekana kabisa lizembe lizembe. Turudishwe nyumbani kwa kina Azuka. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mama yake Adana ameanika nguo, mama Azuka amekuja ameziweka chini kwa sababu leo ilikuwa ni zamu yangu kufua. Kwa nini kwenye kamba yangu ukaanike wewe? Wameleteana noma, zikataka zianze kupigwa ngumi. Mdogo wake Adana akaja kuzuia huu ugomvi, mambo yasiendelee, maisha mengine, Mungu asaidie. Mwanetu ameambiwa ameze vifungu vya Biblia, akienda anavisema ndo anaweza akapata nafasi ya kumuoa yule changudoa. Asijue ni changudoa, yeye anapagawa, anajua ni mwanamke anayeeleweka. Mwanae akamkuta anasoma Biblia. Vipi mzee? Jamaa anasema mwanangu, inabidi nisome. Yule mwanamke namtaka sana kwenye maisha yangu na ni mtumishi wa Mungu kinoma noma. Inabidi na mimi nianze kuonekana kama mtumishi wa Mungu ndo nitampata. Mchizi anajua yule dem sio mtumishi wa Mungu, yule dem ni changu mmoja tu hapa mjini, lakini kamuingiza mkenge mwanae kwenye mfumo, alafu mchizi kama anajaa kwenye mfumo, lakini atamuelewesha vipi? Inakuwa ni ngumu, hakuna yeyote atakaye muelewa. Simu inapigwa kijijini, wazazi ni lawama, kelele ni kutaka watoto wagombane, watoto wako nyumba moja hawagombani wala nini zaidi, wanazidi tu kuelewana. Sasa leo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa Azuka. Awa machangu wenzie wakamwambia kuna bonge la surprise. Akafungwa kitambaa cheusi machoni, alafu akaambiwa piga kelele kwa mtu wake. Anaingia Frenki amebeba keki. Azuka alivyotoa kile kitambaa kuangalia ni Frenki ameleta keki, leo ni siku yako ya kuzaliwa, pia nimekuja kukuuliza kama uko tayari nikuoe. Demu alimwangalia alafu akaishika ile keki, akaitia kwanza mkono akampaka, alafu akamwambia huyu ni mwanaume mpumbavu kiasi gani? Watu wanaenda kuonga Rolls Royce huko, wewe unakuja hapo unakuja na keki. Keki. Yaani kwa mimi unaniona mimi ni mshamba wa keki, unaniletea vikeki utamu tamu hapa ndio uje kunidanganya navyo hivyo, unataka unioe kwa keki. Umeshindwa kuleta hata magari, vitu vyenye thamani kubwa. Wewe kumbe akili yako ni mbovu. Mwambo amemtoa nishai na ametimuliwa kama mbwa hapa aondoke, au mashoga zake mpaka wakamaindi. Wakasema sisi tunafanya ukahaba kwa sababu tumekosa wanaume ambao wanaweza kutustili, wakatuweka ndani tukaolewa tukatulia. Wewe unapata mwanaume anapambana na kuhangaikia kila siku, unaona ukahaba ni bora kuliko kupata mwanaume wako ukalinda ndoa ukakaa ukatulia. Binti unaponzwa na nini? Kwani unawashwa sutakunwa au una matatizo gani? Walimsema kinoma, lakini hamwezi kunipangia kunguru, nyie wote mnaishi hapa kwangu, mko chini yangu, mtaniambia kitu gani? Mwanetu amerudi ana wenge kinoma, aliamini leo atakubaliwa ombi lake, lakini ngome imekuwa ngumu zaidi. Anavyozidi kurudishwa nyuma, anaona kama huyu mwanamke ndo ametulia na ndo anayemtaka, kumbe asijue ni Mungu anampa ishara ya kuwa huyu mwanamke achana naye, ni mtu ambaye hakufai. Yani unafukuzwa kwenye matatizo, lakini wewe ndo unaendelea kuyakimbilia na kuyakumbatia matatizo. Sasa unataka nini kama sio kuja kuwapa lawama watu? Alivyosemwa sana na shoga zake, mwisho wa siku akajiona amezingua sana. Azuka akamtafuta Frank mpaka kwake, akaenda kumwambia nisamee sana, najua nimeshafanya vitu kibao mobu vya ajabu havifai, mpaka ukiniona hunielewi, lakini sikia, nilikuwa nakupima nikuone ni mwanaume ambaye una moyo kiasi gani na unanipenda kwa kiasi gani. Sasa sikia, tusichelewe. Mate akajipa hapo, tayari binti ameshakubali. Mwamba anafikiria nini, ni namna gani anamkaribisha binti nyumbani na kama vipi uanze kuangalia mipango ya ndoa, maana anataka amuoe binti. Binti alipofika nyumbani, kinywaji ni nini? Mwamba akaleta kinywaji, watu wakala ulabu hapa, wakanywa kinywaji kwa pamoja, wakafurahia, na Mwamba akaona nilichokuwa nakitaka ndo hiki, na muda si mrefu binti nitakuoa. Kumekucha leo asubuhi, Azuka kampakia Adana kwenye gari, wamerudi mpaka nyumbani kwao. Wamefika wamekuta mama zao wamekunjiana ngumi, wanataka kupigana. Hapa ni Twaha Kiduku na Mwakinyo zinataka kuchapwa. Akaona hata tutajishughulisha na huo upuuzi. Wakarudi kwenye gari, wakaenda mpaka kwa wazee wao walobaki. Huyu ni mjomba pamoja na baba mkubwa, tumekuja watoto tunataka tukae kwa pamoja kikao, ugawanye zile mali kama baba alivyosema.
Ikaitishwa kikao, wazazi wakakaa kwa pamoja, familia zilivyokaa inabidi kikao kianze kutajwa kama ilivyokuwa. Mzee kama kawaida akaanza kutaja mali zilizoachwa. Katikati ya kikao, wakati mali zinatajwa, mama yake Azuka akaanza kuleta tena complain. Hataki kabisa ile nyumba aliyojenga Azuka itajwe kwenye mgawano wa hizi mali, maana anaamini ni haki ya mtoto wake. Lakini mtoto wake akasema sio sawa mama, nyumba niliitoa. Mama kakisusia kikao kaondoka. Azuka ikabidi amfuate mama amrudishe, lakini mama akamwambia Azuka, ukirudi pale mimi sijakuzaa. Sasa mzee akasema itakuwa ni ngumu kuzigawa hizi mali, ni lazima wote kama familia tuwepo kwa pamoja, tuwezi kugawa mali mpo upande mmoja. Hawa wakarudi mjini, maana lile la kugawana mali ni kama limeshindikana kule kijijini. Frank akaja mpaka nyumbani kwa Azuka na Azuka akamtambulisha kwake, Adana ni mdogo wangu wa damu kabisa, tumeshare baba, kila mtu ana mama yake, kwa hiyo huyu mimi ni ndugu yangu. Frank akapata wasaa wakamuona shemeji yake, wakasalimiana. Mambo yakaendelea kuwa mengi. Mchizi akarekodi clip akaja kumuonesha Mwamba huyu ni mkeo, lakini bado Mwamba ni kama hakuamini kabisa, anaona kama ni uongo. Akaja kumuuliza huyu demu kuhusiana na ile clip aliooneshwa, lakini demu alionekana sio yeye, anasingiziwa yeye ni mtumishi wa Mungu, akanuna. Jamaa ikabidi yeye ndo abembeleze, kama labda aliona vibaya basi huenda ikawa labda alikosea. Lakini mchizi kila anavyomtizama huyu mwanamke, namna anavyomtreat, anaona mbona kama huyu mwanamke ni muuni. Hata tunavyoongea vinywaji anaona ni muuni, alafu kila akimwangalia mdogo wake anaona kama huyu mdogo wake mbona kama ni ana utulivu, ni kama huyu ndo mtumishi wa Mungu, lakini huyu mwingine ni muuni. Leo amerudi kuja kumuulizia dada yake, ni usiku, anaambiwa hayupo, sijui ameenda kwenye ibada, sijui kuna nini usiku, mbona hajatoa taarifa na hajaniambia kabisa. Binti akasema sijajua, lakini ameenda kanisani. Mwamba akateleza, binti yupo, binti ametulia, bidada hajaenda kanisani wala nini, yupo kule na wale makahaba wenzake mashangingi, wanacheza mziki, wanatikisa tu nyashi, wanatoa hela. Mwamba leo akaja tena akamwambia mwanae, vyote ambavyo nakwambia unavipuuza, lakini ni dalili Mungu ananionyesha huyu mwanamke achana naye, si mwanamke anayekufaa. Akaoneshwa mpaka na video tena. Mwamba leo akaja kucomplain na akamwambia mwanamke sio kweli. Huwezi kuniambia yule unayemuona sio wewe. Yaani unafanya kazi ya kwenda kutikisa nyashi ili wanaume wakupe hela, kumbe wewe ni kahaba. Mdogo wake anasikia malalamiko, anashindwa kuelewa. Ina maana hivyo vitu ndo dada anavyovifanya. Mbona anatokaga usiku? Kwa kumbe anavyotoka usiku wananiambia wanaenda kanisani, kumbe wanaenda kufanya ukahaba. Mwanamke alimchenjia mshikaji na akamwambia unataka nini? Unajiona nani? Sikia, hauwezi kuniendesha wala kunipangia maisha. Mimi ndo naamua niishi maisha gani. Toka nje ya nyumba yangu. Jamaa anauliza, toka bwana, kwani unalipa kodi? Ondoka babu. Ondoka nje ya nyumba yangu. Mchizi akaondoka akasema, baridi, naondoka nje ya nyumba yako, lakini nilikuja tu kwa lengo la kutaka kukurekebisha na kukwambia unachokifanya sio sawa. Kama mwanaume wako napaswa kusema na nikukemee. Mwanamke akasema, kamkemee, kwani hauna ndugu wa kuwakemea? Unakuwa unatafuta watu wazima uanze kuwakemea au? Mwamba ikabidi aondoke. Huwezi kumkemea mtu mzima kama hauna ndugu zako wa kuwakemea, kakojoe ukalale. Dogo akaja kuongea na dada yake, anajaribu kumuuliza dada yake, kwani kuna nini? Ni nini unachokifanya? Mbona unaongea naye hivi? Huyu ni mwanaume wako, ana haki na anapaswa kabisa kukukanya kama kuna kitu hakiko sawa. Kama unaona unaongea kitu gani? Na unataka kunipanda kichwani? Naona unataka kunisikia? Kama umechoka kula ugali wa bure hapa, sepa, usitaki kunipangia mimi maisha. Kwa hiyo upo hapo unataka unifundishe mimi maisha, si ndio? Leo Mwamba hajachoka, anaendelea kuja tena azungumze na mpenzi wake wayaweke sawa yale ambayo labda hayako sawa. Mwamba akiwa amekaa hapa sitting room, pia leo hajamkuta dada mtu, akamkuta Adana. Adana akamtengea juice, alafu Adana akaendelea jikoni na mitikasi yake, mchizi akiwa anamsubiri dada mtu aje. Imeenda mpaka imefika usiku, dada mtu hajarudi. Kama kawaida yuko kwenye shughuli zake za udangulo huko, hawezi kurudi kabisa mapema. Mpaka mchizi akapitiwa na usingizi kwa kumsubiri huyu mwanamke, na mwanamke hajarudi. Hii yote Mwamba anataka kumbembeleza mwanamke wayaweke sawa, wayazungumze. Adana akamwambia hajarudi mpaka sasa hivi, nilikuwa naona shemeji ni kama ungeondoka tu uende nyumbani, siku nyingine unaweza ukaja uende ukamtafute mkazungumza. Kwa hiyo nadhani tungeenda nyumbani, ishakuwa usiku sana. Mchizi anaona imekuwa usiku, mwanamke kweli hayupo, lakini huyu Adana yupo hapa ndani. Jamaa alishukuru sana na akamwambia shemeji, nashukuru sana, lakini kila nikija hapa nyumbani na kuona kama wewe ni mtu mwema sana, na kuona kabisa kama wewe ni mtu ambaye Wewe ndo unastahili kuwa mke, sio dada yako. Mwamba akaenda mbali, si akataka kumbusu. Binti akaikwepa akasema, hey, shemeji, mbona kama unataka kufanya hivi? Hii ni mbaya sana. Mwamba akateleza, dada mtu ndo anarudi, yuko mtungi, ameshatumika, amechoka kinoma, lakini mchizi kama ni akili zake ametaka kuzigeuzia tena kwa huyu. Sasa muda huu Adana akaanza kumind dada yake. Mbona hivi? Unajua kabisa mwanaume amekuja na alikupigia simu, umekausha ujaja mpaka sasa hivi unarudi usiku wa manane. Unategemea kuone vipi? Vyovyote atakavyoniona, inanihusu kitu gani? Wewe inakuhusu? Mimi siko hapa kubembeleza wanaume, mimi nibembeleze ndoa ili iweje? Hataki kabisa, analeta ujeuri. Mchizi imebidi amefosi, amemtafuta, na baada ya kumtafuta amemwelekeza. Mwanamke ana maindi, mambo anakuwa ni mengi, muda unakuwa mchache. Mwamba akaona kabisa huyu mwanamke anifai, maana kabisa anaonekana hana nidhamu na hana utulivu kabisa. Hii Biblia anaobeba anajifanya mtumishi wa Mungu, hakuna cha utumishi wala nini. Yani mwamba sasa hivi ndo anaanza kuona Mungu anamuonesha dalili za kuwa huyu mwanamke si mtu mwema kabisa. Mwamba alichokifanya akarudisha reverse gari, alafu akaja kwa mdogo wake akamwambia, sikia, mimi natafuta mke wa kuoa. Nimepambana sana kwa dada yako, lakini nagundua dada yako sio mtu kabisa wa kuoa. Dada yako sio mtu kabisa ambaye anastahili kuipata ndoa yangu. Mtu ambaye anastahili kuolewa na mimi ni wewe. Wewe ndo unastahili kuwa mke wangu. Sasa sikia nikwambie, nataka nikuoe wewe. Binti akasema, itawezekana vipi? Ni ngumu sana. Wewe una mahusiano na dada yangu afu uje uniambie unataka unioe mimi. Jamaa alimlainisha, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Dada naye huwa anasali. Sasa sijui ndo alikuwa naye anaona labda kama ndo riziki Mungu amemletea, mimi hata sijui. Hapa kiukweli katuangusha, Wakristo ametuangusha. Dada akatongozwa, akalegea, akaruhusu na akapigwa busu na shemeji yake. Mara dada akaja akawafuma, wanapigana mabusu. Haya, ongeeni, mnafanya kitu gani? Mdogo wangu nimekuchukua kijijini nije nikutengenezee maisha hapa mjini, unaanza kuchukua mwanaume wangu sasa. Kwa kumbe hata wewe unakuja hapa unajifanya unanitaka, kumbe ni malaya, kahaba, mbwa mmoja, si ndio? Mwamba ikabidi ateleze, iache hii kesi iwe kesi ya familia, waone namna gani watakavyoimaliza. Kesi ilikuwa ngumu sana, dada hata kumpa mdogo wake hela ya kula hakuna. Mchizi akaja kumwambia mwanae namna gani ameabananga, lakini anaona mdogo mtu ndo kama mke anayestahili kuolewa kabisa, amtengenezee mazingira. Mwanae akamwambia kama vipi wewe pambana tu, ukimpata hata huyo mdogo mtu potelea pote. Dogo anapiga magoti anamuomba dada yake msamaha, amsamehe kwa kile ambacho amekifanya, amekosea, lakini ule shemeji ndo alikuwa anamshawishi dada, anamwambia toka, ondoka, rudi kijijini. Hakuna sababu yote ya kuendelea kubaki hapa, nimeshakuona we ni mnafiki mbwa. Mamangu ameshaniambia nikukatae, lakini mimi ndo nilikuwa na force. Nyie familia hamna maana, ndugu hamfai kabisa. Binti ikabidi alibebe begi, hata nauli hana, anaondokaje? Namba yule mshikaji hana, angekuwa nayo ingelikuwa ni kiutonga kinoma, maana mwamba angemvuta, lakini hana namba yule mshikaji. Bidada ametembea, jua ni kali, anakunywa tu maji ya kandolo, akaona hapa mjini nitakuja kufa, nitakuja kuwa chakula ya wauni. Ikabidi achukue kigali kimrudishe mpaka kijijini kwao, mama akalipe nauli. Wamefika, hana nauli na mama hayupo. Ikabidi mwamba afungashe shati lake pamoja na huyu dada. Kwa hiyo huwezi kuondoka, labda uvue nguo niachie nguo ndo utaondoka. Anataka mwamba alipwe pesa zake, anadai kama shilingi 20,000. Mama alivyofika, binti yako anadaiwa pesa, ametoka kijijini, nauli hana. Binti anasema dada amenifukuza, hata nauli hajanipa. Mama ikabidi akope, iba nyang'anya, aje alipe nauli, mwanaye apewe vitu vyake, arudishwe hapa ndani. Mama alilaani sana, kwa nini akufanyia hivi? Najua hii familia ina roho mbaya, hata mama yake mimi naishi naye hapa kindavandava, ndio maana akaamua kukuletea undava. Yani hawana maana kabisa hawa, yani hata ukiwaletea ubinadamu wanakuletea undava. Baridi tutaishi nao kindavandava tu, usionyeshe kesi, kwani nini? Mchizi kaja mpaka nyumbani kwa bidada, anamuulizia mdogo wake, anasema kwa hiyo hapa ndo ulijua ukija unakuja kumtafuta, si ndio? Kamtafute kokote mji mzima, ukimpata mchukue, hapa hautakuja kumpata tena. Wewe umechanganyikiwa, akili yako haiko sawa kabisa. Na huku mama anamtukana huyu mke mwenzie, anamwambia unaona mtoto wako amefanya umalaya mjini, imemshinda, amerudi hata hana nguo, amerudi hata hana nauli, wewe ndo unahangaika kulipa nauli kwa muda wote alokaa. Ona sisi ambao watoto wetu wako town, wanatuma pesa, tunajenga, tunaishi maisha makubwa sana. Kiukweli mama alimdhalilisha sana mtoto wa mke mwenzie na kuona mwanae ndiyo bora. Na hii kweli imekuwa ni kipengele kweli, yani wanaodanga wana maendeleo, Wanaosali sana wanamtumaini Mungu, wana struggle, wanaishi maisha magumu. Kiukweli hii inavunja moyo sana. Usikate tamaa, endelea kupambana, yajayo yanafurahisha. Mwamba akaulizia mpaka akapajua kijijini kwao ni wapi, ikabidi aje hapa kumtafuta Adana. Alivyofika akasema anamtafuta Adana, ni mchumba wake. Mama akawa anasikilizia huo umbea, akaona mambo ni mengi, muda ni mchache, mume kaja na gari, na maana Adana anaenda kutoboa mbele ya macho yangu. Mwamba akachukua Adana wakakaa pembeni wanazungumza, ni mipango ya harusi na ndoa ndo anaoitaka amuoe Adana, hana cha kusubiri kabisa. Mama yake Azuka roho inamuuma, anakuja hapa, Mwamba anaongea na mpenzi wake. Mama anakuja kumwambia eti hivi ile chupi chafu ambayo nimeiona kule chooni ni ya kwako? Mbona kama kuna chupi? Mama, hiyo chupi tena vipi? Hebu ngoja niulizie wengine huko. Ili mradi tu alibu kikao cha mwenzie. Mama ameenda huko amerudi tena, binti, kwani unakataa? Ile chupi chafu kule chooni zinaonekana kabisa ni ya kwako. Yaani unachafua chupi vile na midamu afu unaitelekeza kule chooni, alafu sasa hivi unakuja unasema sio ya kwako wakati chupi ni ya kwako. Binti kabidi amkusanye mumewe, amwambie hebu njoo huku tuzungumze huku, najua kinachoendelea. Kinachoendelea ni mipango ya ndoa. Mama anasema hakika hii ndoa itakuwa. Binti anasema ni lazima iwe, haiwezi kufeli kabisa. Ikabidi mama achukue simu ampigie Azuka town huko amwambie bwana wewe sikia, kuna mwanaume kaja hapa, huwezi amini. Binti amerudi, mwanaume kamfuata, anataka kama vipi ifungwe ndoa. Kaja ni mweupe mweupe hivi, amesuka nywele, anavaa kofia za mzunguko kama Pepe Kalle. Huyo huyo. Kwani ni wa kwako? Ni wa kwangu huyo. Binti alitembea na mwanaume wangu, naona amekuja huko amemchukua kabisa, anataka waoane. Mama akaona amepata jambo jipya la kutaka kuwapelekea moto wenzie, yani awasumbue. Kwenye kikao wakati wanajadili ndoa itakavyokuwa, mama akaenda kukibadili hicho kikao. Azuka akaja mpaka huku kijijini. Alivyofika Azuka akasema, jamani, sisi ni familia. Mwanaume kweli alikuwa ni wa kwangu, lakini mdogo wangu naona kuna namna wamependana. Sitaki kuingilia mapenzi yao yalivyokuwa, lakini nimekuja kwa ajili ya kubless. Nimekuachia yule mwanaume, chukua, ishi naye, fanya naye maisha, maana naona kabisa alikuwa fungu langu, siwezi kuling'ang'ania. Dada na akatoa na pesa akampa kabisa Adana zimsaidie hizi pesa kwenye swala zima la maandalizi ya harusi, shela na vitu vingine. Yeye kama dada anasapoti mchongo, na akamchukua akaja naye mpaka kwenye gari yake, akampa maokoto tena mengine yamsaidie siku mbili tatu atakazokuwa akijiandaa na hiyo shughuli yake. Lakini Adana wakati anatoka kwenye gari, ghafla alibanwa kama na kikohozi, kuna kitu kama hakiko sawa. Binti anacheka, anamwambia unanijua, unanisikia? Akamwambia mama yake njoo kwenye gari. Mama anakuja kwenye gari, ni nini? Anamwambia mama, sikia, mimi sijawahi kuwa mnyonge hata siku moja. Nyoka hajawahi kuzaa mjusi, mimi mwenyewe ni nyoka vile vile. Yule binti hiyo harusi ataisikia kwenye bomba, hata toboa. Mama akasema mimi nilikuwa nashangaa, ulinichanganya pale, eti umekubali kabisa ndoa umewaachia. Unaachaje mwanaume mwenye hela hivi kinyonge unawaachia? Akasema we mama, naachaje? Utanipa majibu, mimi naondoka town. Kesho kumekucha asubuhi, wanamkuta binti amelalia pipa, alikuwa anachota maji, amekauka. Nini kimempata Adana? Adana wajuzi amekufa. Mamake hakuamini, alilia sana, ila hawezi kumrudisha, itabidi tu azikwe. Na hapa kimekaa kikao cha familia, binti tayari ndo ameukata na wameshamaliza mazishi. Mzee wa familia kama kawaida kaja, amewekewa kinywaji. Mama yake Adana akasema umemuua mwanangu kwa kushirikiana na binti yako. Mzee akasema huwezi kusema hivyo, kwa nini unataka kusambaratisha familia? Una ushahidi? Mambo kwa ushahidi binti, kama una ushahidi amemuua mwanao, toa ushahidi. Ikaonekana mama hana ushahidi, ikaonekana ni jealous, ikawa kesi kubwa hapa. Mwisho wa siku wakaachana nayo. Mwamba naye anaambiwa Adana amekufa. Akaja kutizama mchumba wake amekufa. Anafika, mama ilikuwaje? Kwa mama yake Azuka ndo amemuua. Ndio wamemuua kwa sababu ameona wivu, wewe umemwacha mtoto wao, unataka kuoa mtoto wangu. Mwamba alichoka, hakuamini kabisa. Ikabidi arudi kuja kumletea moto Azuka. Alimletea moto Azuka, Azuka akamwambia sijui chochote, alafu pia lazima ukumbuke kuwa wewe ni wa kwangu, sio wa yule. Mwamba akaurudisha moyo. Azuka akampiga saundi, akajifanya ni mtu mwema. Mwamba akajaa kwenye 18, ikabidi warudishe moyo na aje tena Kwa ajili ya kutangaza uchumba, anamuoa Zuka. Yani mwamba alivyoipiga hapa, sijui ameipiga kama nani. Kule kulivyofeli kahamia upande wa pili. Bibi harusi kafa, akachukua dada yake tena. Mama, huyu ndo nataka kumuoa. Ndiyo mwanangu, nawatakia kila laheri, baraka iwe na nyie, maandalizi mema. Mama anaingia kwenye gari apigwe picha, ipostiwe kijijini, waone amepata mkwe ana gari. Mwanae anaolewa kwa mwanaume mwenye pesa sana. Yani hiyo yote amuumize bi mdogo, yeye aone ndo atakaye faulu, mwenzie afeli. Kamfelisha mwenzie ili mwanae ndo afaulu. Maisha mazuri yaishi yeye. Imefika siku ya ndoa, imefika siku ya ndoa, binti anaona mzimu wa Adana. Mzimu wa Adana umekuja, unamzuia asifunge ndoa. Anapanda kwenye ngazi, hataki kushuka. Anasema ndoa tutafunga huku huku juu ya mti. Nyie hamumuoni yule? Watu wanajiuliza ni nani? Adana yuko pale amepoa, shuka chini ni kuonesha. Binti kama amepagawa, amevua wigi, anaanza kukata mauno, anayarudi, amewadhalilisha mpaka ndoa ikawa changamoto. Familia inalia, umetudhalilisha we mtoto, kwa nini umefanya ujinga kama ule? Binti anasema sijui ni kwa nini, lakini mpaka mimi nimechanganyikiwa. Ukiniuliza chochote ambacho kilikuwa kinaendelea sijui chochote. Wazee wanakunywa pombe wanaondoka, maana jambo limeshindikana. Mambo yamekuwa ni mengi, muda umekuwa ni mchache. Sasa baada ya muda kweli hili swala la ndoa likafanikiwa na likapita. Mwamba akamuoa huyu binti akawa ni mkewe, lakini ni maluelue. Anaendesha gari, Adana akatokea kwenye gari, akakimbia, akaiacha gari huko barabarani, akaitelekeza, anarudi anamwambia mumewe, nenda ukachukue gari nimeiacha, Adana alikuwa ananitokea, ni Mungu wangu nisaidie. Mwamba anashindwa kumuelewa mwanamke ana nini. Mara amekaa na mumewe, mara mumewe anaongea sauti ya Adana. Akaona kwa nini uliniua? Anageuka na kuwa Adana. Anaanza kuweweseka, maana huu mwili unamtokea unamsumbua. Mama anaanza kuchoka, ajui atafanya kitu gani. Mwanae huko ndoa ni ya moto, muda wote hiyo mwili wa Adana unamtokea. Spidi ni 120, binti anakimbia kama kichaa, amechanganyikiwa, anajutia kwa kile ambacho amekifanya. Anatamani kuomba msamaha, lakini muda ni hautoshi. Muda wote anaona Adana anamtokea, anamuongelesha. Leo mama ameamka ni kama amepagawa, amechanganyikiwa, ameingia mpaka rodi, amekuwa chizi, anaanza kuokota vitu, sio mtu tena, bali tayari ameshageuka kuwa kichaa, ni mtu kichaa tayari. Mwamba anahangaika, anamtafuta mkewe, atampata wapi? Maana mwanamke amepotea, pa kumpata ni ngumu, anaambiwa alipita huku, alipita huku, anabadilisha tu nguo, ameshapagawa. Akamuona, ikabidi wajaribu kumkamata amrudishe nyumbani, lakini kumkamata chizi sio kinyonge, anazingua kinoma. Wakamdaka, wakamrudisha mpaka kijijini kwa mama yake, huku wakiwa wamemfunga kamba. Binti alipofika hapa kwenye kikao cha familia akaanza kusema Adana ananitokea. Mimi na mama yangu tulishirikiana kumuua Adana kama sehemu ya wivu ili yeye asiolewe na huyu mwanaume. Kwa hiyo kumbe walimuua. Mama siri imeumbuka, anashindwa kujizuia, anajamba mashuzi tu hapa, kila akisikia anajamba mashuzi. Sasa sijui ule mzimu ndio umempelekea anajamba mishuzi, mimi sielewi. Wazazi walikamatana hapa, zikaanza kupigwa ngumi ni za kutosha. Mwamba akarudi nyumbani. Sasa anafanyaje ikiwa mwanamke aliyotaka kumuoa mwanzo aliuawa kwa sababu ya huyu wa sasa hivi ili aichukue hii nafasi, unadhani ataendelea naye? Mwamba ikabidi aende kabulini kwa Adana na aende akaombe msamaha. Hakujua kabisa kama hii yeye ndo sababu ya Adana kufa. Alilia sana, anaomba Adana huko aliko amsamehe sana. Mamake Adana anamkuta Mwamba kwenye kaburi, alimfokea sana. Wewe baada ya ubaya wote unakuja hapa kwenye kaburi, kwa ujasiri gani ulionao unakuja hapa? Dogo akaja kumwambia mama, relax, Adana ameshaenda, kurudi ni ngumu, huyu tayari ni mkwe wetu, tutafute namna ya kuishi, maisha yaendelee. Mama akamsamehe mkwewe, wakakumbatiana na Mwamba akaahidi kuisaidia hii familia walau isogee kutoka kwenye ule uchumi mbovu na maisha magumu ambayo kwa sasa hivi wanayapitia. Mchizi akakubaliana na mdogo wake na Adana. Kama vipi? Mwamba anataka amuoe mdogo wake na Adana iwe replacement ya Adana. Hamtaki tena dada mtu kule, maana dada mtu kaisha kuwa chizi. Hii movie mimi nimeona vitu vipya. 2026 ndo tunavyoenda kuifungua hivi. Yaani nikija kuoa kwenu, nikikuacha nachukua mdogo wako na mdogo wako tena, na ukifa nachukua tena na mdogo wako mwingine. Ni mwenyewe naitaka hii. Sasa kama hiyo familia ya hivyo ipo, nyosha kidole nikuone. Bye bye.